Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu wapenzi wa Kiislamu, tunaendelea na somo letu la Madrasatu as-Siyam, chuo cha funga. Leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutaingia na nguzo ya pili katika arkanu as-siyam, katika nguzo za funga, nayo ni al-imsaku anil mufattirat, ni kujizuia na vinavyofuturisha. Ndugu zangu wapenzi wa Kiislamu, wenye ilmu wote wamekubaliana kwamba kujizuia na kila kinachofuturisha kwa muda wa funga ni nguzo, la budda minhu litamami siyam, nguzo hiyo haina budi kutimia ili funga iweze kutimia. Na bila shaka dalili zipo zimethibiti katika swala hili. Miongoni mwa dalili hizo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wakulu washrabu, kuleni na kunyweni, hatta yatabayyana lakumul khaytul abyad, mpaka ikubenikieni kwenye nyinyi uweupe wa subuhi, kutokana minal khaytil aswad, kutokana na usiku wa alfajiri. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema, thumma atimu siyama, kisha endeleeni kutimiza funga, yani mkifunga, ila leli, mpaka jua kuzama. Kwa hivyo inaonyesha kwamba hakuna kujizuia, kuna kula kwa nyakati maalumu. Ndugu zangu Waislamu, wakati wa kujizuia au waktu bidayati wakti imsak ni wakati ambao baada ya kuingia kwa alfajiri ya kweli, kwa sababu kuna alfajiri aina mbili, kuna ya uongo, kuna ya kweli. Sasa ile ya ukweli ni ile albayadhu, kama tulivyoelezea katika ile aya, ni ule weupe ulionea mwangaza wake mpaka juu, na pakadhiniwa adhana ya pili ambayo kama inatumika hii wanaita asfajru sadiq. Kwa hivyo ikithibiti hivyo, basi unapaswa kujizuia pindi tu alfajiri ya kweli itakapoingia. Ndugu zangu Waislamu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika swala hili, idha aqbala al-lailu min hahuna, usiku utakapoingia hapa, yani jua likazama mpaka magharibi ikatukuta hivi, wa adbara an-nahara min hahuna, na mchana ukaingia na kutuondoka hapa, wa gharabat ash-shamsu, na jua likazama, faqad aftara as-saimu, mwenye kufunga kashakula huyo, kashaftari pindi tu jua likizama. Yani sawa akala au lam yakul, ni sawa ikiwa atakula au asile. Kwa hivyo wakati wa kula ni kwamba jua limeshazama, hapo tena funga yako ishamalizika au wakati umeshamalizika. Ndugu zangu wapenzi wa Kiislamu, bila shaka kujizuia huku ni kujizuia kila kinachoharibu funga yako, chochote kile ambacho kitasababisha yaliju kuingia ila aljawfi, ndani ya tumbo, ndani ya tumbo. Kwa hivyo kitu chochote kile, kikiwa kitu hicho ni halali au kitu hicho ni haramu, kikiwa ni cha kuliwa au cha kunywa, basi chochote hivyo itabidi ujizuie na mpaka jua lihakikishe limezama. Ndugu zangu Waislamu, kujizuia huko ni tangu jua Linatokeza alfajiri ya kweli mpaka jua linazama. Unajizuia kwa kutekeleza ibada hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama ilivyothibiti kwa amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipoambia masahaba, idha sumia nidau, mutakapoisikia adhana, wa idha sami'tu ibnu ummi Maktum, halafu mkamsikia Ibnu Maktum anaadhini, fakuffu, basi jizuieni, kwa sababu Ibn Ummu Maktum huyo anaadhini wakati ambao wa kujizuia. Ama Bilal bin Rabah yeye anaadhini wakati ambao bado hauja kuwa ni rasmi wa kujizuia. Ndugu zangu Waislamu, ala kuli hali, hiyo ndio nguzo ya pili katika nguzo za funga. Ni muhimu kuizingatia mwanzo mpaka mwisho ili funga zetu zio katika usahihi na usawabu. Wallahu a'lamu wa ahkam.